Mamia ya wakazi wa Kigamboni wamewasilisha kilio chao cha kuporwa mashamba yao na wawekezaji, watu binafsi na taasisi za serikali, huku kesi zikiishia mahakamani baada ya wao kukosa fedha za kutafuta wanasheria kwa ajili ya kuwasimamia. Mwanahabari wetu Jacqueline Silemo na taarifa zaidi.
Wananchi wamesema hayo katika mkutano wa kusikiliza kero za wananchi ulioongozwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Amos Makala, ambapo kwa nyakati tofauti wakaelezea migogoro yao.
Haki yangu kweli, mimi nitahangaika naye hata ajenge lotion. Mimi siendi kwa sababu nia yao mimi wanajua kapuku. Nikienda mahakamani watatumia njia wanazozijua wao. Unaona? Kwa hiyo mimi sitaki kwenda mahakamani na wasitarajie. Mimi hata nikifa leo wanangu wapo, wajukuu wapo. Yeye ajenge losheni pale. Mimi sitampeleka mahakamani. Mimi nitalia na serikali kwa sababu sheria mnazitunga nyinyi wenyewe.
Tatizo langu ardhi, wamenidhulumu, wameninyang'anya. Sasa nilipowauzia kama kibanda tu, sasa wamezidisha kutokana hapa mpaka kule, alafu akaja chukua eneo hili hapa la shamba mpaka kule.
Hadi ni hizo hizo mpaka ameingia Mheshimiwa Kikwete, ikafikia akaunda tume, kila manispaa itatue migogoro ya ardhi. Tukalipeleka ile katika tume ile, tukashinda. Wakaagizwa Wizara ya Afya waweze kulilipa fidia lile eneo, wapime waweze kulilipa fidia. Lakini haikutosha, TAMISEMI siku zile hapa ikaunda tume, sasa hivi haipo TAMISEMI, ikaunda tume ya kushughulikia mgogoro huu. Wakarudi na majibu kwamba eneo la kwetu lifanyiwe uthamini.
Ni heka ngapi?
Eka 32.
Liko wapi?
Liko Vijibweni ilipojengwa kambi ya wazee Nunge.
Idrisa Kayera ni kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Dar es Salaam ambaye amekiri uwepo wa migogoro mingi ya wananchi kuporwa ardhi zao na kutaja mkakati wa Wizara ya Ardhi katika kusaidia wananchi hao.
Mkakati uliokuwepo wa Wizara ya Ardhi katika kushughulikia maeneo ambayo yamekaa muda mrefu bila ya kuendelezwa ni pamoja na kukagua maeneo yote ili tujue yanamilikiwa na nani, yamemilikiwa kuanzia muda gani.
Mkakati wa wilaya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunafanya katika kutatua hii migogoro ni kuhakikisha kwamba tunafanya mazungumzo kwanza kabla ya kwenda mbali. Pande zote husika za mgogoro tunawaita, tunakaa nao, tunazungumza nao. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatatua hii migogoro kabla haijafika mbali na pande zote mbili ziweze kuridhika.
Kufuatia matatizo hayo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akaelekeza makampuni na taasisi zote zenye mashamba makubwa kuyaendeleza ili kuepusha wananchi kuyavamia na kusababisha migogoro isiyo ya lazima.
Nchi kuyaingia maeneo haya inatuletea migogoro mikubwa ya ardhi. Kwa hiyo makampuni, yani taasisi zenye maeneo huku Kigamboni ziangalie maeneo yao mara kwa mara, wafike kwenye maeneo ya wenyeviti wa vijiji au wa mitaa, wawaeleze tuna eneo letu hapo, ili isije kaonekana ni eneo la wazi. Mwisho wa yote unakuta watu wameshavamia, unaanza kupiga hesabu, hivi tukiwaondoa hawa wananchi inakuwaje?
Kutoka Kigamboni, Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silemu, ITV.